Wa TBC1, karibu katika BIMASHADA, tukizungumza na bibi, mama, shangazi, dada ambaye anafanya shughuli mbalimbali ili mradi inamuingizia kipato. Sisi tunazungumza naye kuweza kufahamu safari yake na mafanikio ambayo anayapata, na kama muonekano wangu unaonyesha ni kama staili ya kimazoezi mazoezi hivi, na hii leo tuko hapa Planet ambapo tutakwenda kuzungumza na Pendo Njau. Yeye alikuwa bondia lakini akatoka kwenye bondia na akaamua kuelekea katika upande wa kuwa mwamuzi katika mitanange mbalimbali inayochezwa. Ni kwa namna gani safari yake ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu? Hayo tutazungumza hii leo katika BIMASHADA. Nikukaribishe ili tuweze kuianza safari hii na kuyafahamu mengi kuhusiana na BIMASHADA ambaye tunazungumza naye hii leo. Karibu.
Moja. Okay. Hapa. Okay. Aha.
Mtazamaji wa BIMASHADA, kama alivyokueleza hapo awali wakati na kukaribisha katika kipindi hiki, nilikwambia tutaingia sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kuyazungumza lakini na kuyafahamu mengi kuhusiana na mchezo huu wa masumbwi. Japo huu mchezo una majina mengi, ndondi na mengineyo mengi. Kwa hiyo leo BIMASHADA, tupo na BIMASHADA ambaye awali alijihusisha na mambo hayo, lakini sasa hivi amekuwa mwamuzi. Kwa nini alitoka kule kwenye kuzitandika akaamua kuingia katika kuwa tu mwamuzi, yani referee katika mitanange mbalimbali ambayo amekuwa akifanyika? Pendo Njau, na kama alivyokaribisha hapo awali ndo nipo naye, na kama unavyomuona tayari ameshaanza kupasha pasha, lakini hapa kubwa tunataka kufahamu historia yake, alikoanza, alipo na kwa nini alitoka sehemu moja na kuamua kuambia upande mwingine, japo ilikuwa sekta ni hiyo ama kazi ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tutazungumza naye mengi. Kama nawe pia ni miongoni mwa wale ambao unatamani kuwa bondia ama unatamani kuwa referee katika hii michezo, ni kwa namna gani unaweza kufanikisha hayo yote? Tutazungumza na Pendo kuyafahamu hayo yote. Karibu katika BIMASHADA tuweze kuzungumza na Pendo. Pendo, wakati unaendelea kupasha, najua tushasalimiana kule nje.
Yes.
Sasa hapa tuanze kuzungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na safari yako. Hatujui kama ngumi ni kipaji ama inawezekana ulivyokuwa mtoto ulikuwa ukipigana sana ukaona hii inaweza ikawa fursa kwangu. Safari ilikuwaje?
Unajua safari yangu ilianzia hapa hapa Dar es Salaam, lakini nilikuwa nakula. Nilikuwa niko nakula chakula kama unavyojua, tunaangalia taarifa za habari, ilikuwa chakula cha usiku. Na nakumbuka siku kipindi kile ilikuwa na TVT, hii ni TBC sasa hivi. Sasa nilikuwa naangalia baada ya habari za michezo, nikamwona Japhet Kaseba akiwa anampigisha mtu padi. Sasa pale nilikuwa nimekaa na washikaji zangu ambao walikuwa ni wenyeji wangu hapa Dar es Salaam. Nikamwambia mimi napenda sana huu mchezo. Kwanza walicheka mpaka mwingine alipaliwa na chakula kwa kunicheka. Wewe utapigana nini? Mmoja akasema, sidharau, wewe unaweza kupigana? Nikamwambia naweza. Akasema mimi nikuitie huyu jamaa. Mimi nikamwambia utamuita huyu jamaa utampata? Nikajua huyu jamaa si Mtanzania, labda ni mtu labda kutoka huko wapi.
Yaani Japhet sasa akasema.
Yeye Kaseba. Tu vipi muonekano wake alikuwa anaonekanika. Basi tunaendelea kula tunapiga story, mara Kaseba, nikashtuka, si nimemwona kwenye TV. Mwana namuona hapa mbele yangu. So tukasalimiana, akawasalimia watu na mimi nikamsalimia. Ile jamaa alisema atamuita, akanitambulisha, akamtambulisha pia kwangu. Akamwambia anataka kupigana. Akasema ah, safi. Uko tayari? Akamwambia eh, unaishi wapi? Nikamwelekeza nilipokuwa nimefikia. Akaniambia una raba? Nikamwambia ndio, mavazi yangu sana napenda kuvaa raba, jeans. Akaniambia basi andaa baadhi ya nguo ambazo unaona unaweza kufanyia mazoezi, kesho asubuhi nitakupitia. Nikampa address ya nyumba niliyokuwa nimefikia. Akaja asubuhi kweli, akanipeleka gym, tukaanza mazoezi. Tulianza beach, Coco Beach. Tukaanza pale mazoezi madogo madogo. Baadaye akaanza kunipeleka gym. Kidogo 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 nikaanza kupigana gym context. Gym context nikaja nikacheza ubingwa WKN World Kickbox Network ambaye nilicheza na mwanadada kutoka hapa Tanzania ambaye alikuwa kwenye timu, alikuwa anatoka Morogoro. Nikampiga, nikapata ubingwa, nikaja nikautetea ubingwa wangu, nikacheza tena michezo mingine kama miwili mitatu, nikacheza Eastern Central Best the Best Kickbox League na dada kutoka Kenya, alikuwa ni World Kickbox and Box nadhani champion, that's yule dada. Nikampiga na nilimpiga kwa sababu alizarau.
Ah, alikudharau.
Eh, alidharau sana.
Wakati huo ulikuwa mdogo, yani una umbo dogo dogo.
Nilikuwa mdogo sana na miaka 18, sijafikisha vizuri hivyo. Kwa hiyo ndo mpaka leo unaona niko hapa nilipofika na leo ni referee.
Wakati huo ulikuwa na mataji mangapi wakati unaanza hiyo safari?
Ah, safari na mataji mawili mpaka kesho kutwa.
Unasema kwamba ulikutana na Kaseba, mambo akakuchukua na mkaanza harakati. Wakati huo wanawake walikuwa ngapi katika masumbwi?
Si nilikuwa tunasikia story tu, dada sijui gani, simkumbuki sana yule jina, lakini nilikuwa ni kama mwanamke mwenyewe. Baada ya kucheza ile match, wakaja wakatokea dada wawili walicheza siku hiyo, namkumbuka dada mmoja ni Flora Machela. Basi Flora nilivyocheza alikuwa cheza box, nikapanda nikamwambia na mimi niko tayari kucheza na huyu dada. Promoter akafurahi, kenda Kaseba kwanza alishtukia tu tayari yuko kwenye ringi na nimeshika mic naomba mechi. Niliposhuka, wewe vipi, kwani mbona una nidhamu, kwani umepanda kule? Unajua nidhamu ya michezo lazima muulize kocha wako. Nikamwambia ah, sasa wale wadada wanapigana nini? Nitaka kupigana nao. Basi sawa, siku nyingine uulize. Nikamwambia sawa. Nikapata ile mechi, ile dada nikamwambia nataka kucheza boxer au kickbox. Akaniambia vovote wewe. Nikamwambia basi nikukaribisha nyumbani kwangu au nikaribishe nyumbani kwako. Akasema mimi yeye anikaribishe nyumbani kwake, ambaye ni alikuwa boxer na mimi nilikuwa niko champion wa box. Nikaenda nikampiga kwenye box, alafu akaja kwenye kickbox pia nikampiga. Alafu tena tukacheza tena box nikampiga. Ndio mpaka kesho kutwa yeye bado anacheza box.
Huko baadaye najua utakuja kutuambia kwa nini uliamua kutoka kwenye kupigana ukaamua kuingia kwenye upande wa kuwa referee, yani kuwagombelezea katika michuano mbalimbali. Ilikuwa rahisi kiasi gani kuingia huko, mbali na kwamba tu uliongea kama utani ama ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda ukaamua kuweka wazi, alafu watu wakakipokea, ukamwona tukasema huyu hapa na ukaanza safari?
Yaani kwanza in my heart nafikiri damu yangu ni napenda sana ngumi. Hii ni talanta na siku zote nasema ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia. Si kitu kinaokotwa tu barabarani. Sasa ni kitu ambacho nakipenda alafu nahisi kiko kwenye familia yetu, japokuwa mimi ndo nimekuja kukizindua. Lakini nikiangalia movement za mamangu, marehemu dadangu, kakangu ambaye sasa hivi yuko Manyara, nikiangalia ni zile movement zetu zinaendana. Alafu kiangalia kama mpaka sasa hivi mwanangu Jessica naye Karisi kaingia kwenye ngumi na anachapa mkono safi. Kwa hiyo hii ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu alinipa, na vipi nilikuwa nitapigana nilikuwa sijui, kwa sababu kipindi kile tunasikia tu Rashidi Matumla, Japhet Kaseba. Huyo Japhet Kaseba mimi nimejua kumuona kwenye TV ndo nimemjua. Kwa hiyo baada ya kuona anapigisha mtu, kasema mimi napenda sana mchezo. Siku moja nitakuwa world champion. Utakuwaje? Utalala utaamka, watu wanacheka pale ni aje. Kwa hiyo jamani, yani kama ni Mwenyezi Mungu aliamua, nikapata nafasi. Nikapata nafasi nikaitumia.
Lakini kabla ya hapo ya kuipata hii nafasi, ni huku nyuma safari ilikuwaje? Sitaki kusema kwamba shuleni ulikuwa mkorofi ukipiga watu, sitaki kuamini kama mchezo huu unahusiana na ukorofi wa shuleni.
Kusema kweli, mimi nikwambie kitu, mimi ni nafikiri from beginner. Mimi hata Shule nilivyokuwa nasoma, mimi unajua zamani kwa ni vidudu. Nilipelekwa darasa la kwanza moja kwa moja. Nimeanza shule nikiwa mdogo na miaka kama 5, nimeanza darasa la kwanza. Zamani hata ukisema tu ilikuwa lazima ushike hivi, nilikuwa siwezi kushika.
Ushike sikio.
Kwa nilikuwa chini ya masista. Wale masista walikuwa wanakuja nyumbani wanaomba wazazi wangu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kazi sana ya kanisani. Hata ukifika nyumbani ukiuliza, nilikuwa nashinda kanisani utafikiri mimi ni sister. Lakini automatically nilikuwa tu napenda ile situation. Alafu sasa sister alikuwa anaona mkorofi sana. Mimi hata iwapo ikitokea ugomvi, labda nimegombana na mtoto wa kike wa kiume, mimi sisubiri tu, mimi namkunjia tu pale pale, naambia unasemaje? Yaani hapo hapo tu mimi na take action. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipeleka sasa hivi hata wale classmates wangu nilosoma nao, nikutana nao wanaambia ni sahihi kabisa kulosema. Nilikuwa ni mdogo darasani, lakini nilikuwa ni mtundu hakuna. Yaani kakaangu alikuwa anaruka serekasi, mimi nilikuwa naruka mara mbili yake. Yeye akiruka ile tupu, mimi naruka moja mbili. Yeye akiruka moja mimi namjibu tatu hivyo. Akifanya hivi ile kuweka splint, sijui inaitwa msamba.
Samba.
Nilikuwa naenda mpaka chini. Umeona? Yaani nilikuwa nafanya vitu ambavyo watoto wa kike hawafanyi. Kwa hiyo hii ni issue ambayo imetoka toka udogoni mpaka sasa hivi.
Mtazamaji, ni Pendo Njau akitupa safari yake na naamini unayasikia mengi kutoka kwake. Safari yake ya mpaka kutoka alipokuwepo mpaka kuingia sasa katika upande wa utetezi, yani kuwa referee. Hivi ni unakuwa mtetezi? Hapana, ile mnaita utetezi ama ndio unakuwa una?
Referee ni yani yule referee ni sawa sawa na dokta tuseme. Kwa sababu yeye anaangalia afya ya mabondia pale juu ya ringi, anailinda. Kwa sababu kwenye ringi unajua inaweza kutokea ngumi moja ikasababisha mauti. Kwa hiyo usipokuwa na uweledi unaweza kusababisha mauti kwenye ringi. Kwa hiyo inatakiwa uwe karibu sana na wale mabondia. Na unatakiwa uwe mlinzi, sio mlinzi sasa wa bondia mmoja. Unacheza na watu wawili. Kwa hiyo unaangalia ile ngumi inaitoka huko kwenda huko na ngumi unakuta saa ingine wanajibizana hapo kwa hapo, kwa hiyo unaangalia nani anapata affected sana, anayeaffectiwa unaweza kumsaidia. Ukiona kama zile ngumi hazina affect sana unawacha wanapigana.
Haya, sasa bado kabla tujaenda kwenye upande sasa wa kutetea huku ambako ndipo bado nataka tuendelee kupata madini ya huku zamani wakati tunapigana, ni tukio lipi ambalo unalikumbuka katika yale mataji uliyoyapata ambao utakaa ulisahau wakati huo ukiwa unapambania mikanda mbalimbali?
Nikikwambia story, mimi nilikuwa napigana gym context, nilikuwa nacheza sana na wanaume, nilikuwa hamna watoto wa kike. Na nilikuwa ni mkorofi hakuna kwenye gym. Sasa nilivyo sign ile contract, mimi nakumbuka siku hiyo sasa nikawa napata hofu. Fikiria gym nacheza na wanaume. Lakini sasa siku hiyo naenda ku sign ile contract. Nimesaini, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikachukua zile pesa. Nikaenda nazo gym. Nikamwambia Jeff, mambo kupigana kwenye ringi mimi siwezi. Hela zenu hizo hapo. Nikatupa ile hela pale chini, akasemaje? Mtu yoyote asiichukue. Chukua hiyo hela yako, wewe ndio umesaini, hatujakusainia sisi, utapigana. Ama sivyo ulipe hela ya pambano zima kuanzia madokta sijui nini. Nikasema shilingi ngapi kwani? Nikaanza kufikiria nitafanya kazi wapi, nikabebe zege? Haitafika. Sasa ikabidi nimesusa, lakini baadaye nikajifikiria sasa nitaziacha utazichukua bure. Ikabidi nikazichukua zile pesa tena nirudi nazo. Kwa hiyo nikaenda kufanya mazoezi. Unajua mazoezi ya kawaida na mazoezi ya kupanda ulingoni ya kupigana ni vitu viwili tofauti. Mazoezi ya kupigana ni kama yani sijui nikwambie ni aje. Unaumwa. Nakwambia kuna siku nimetoka kukimbizwa nakumbuka, alafu narudi gym unapiga mateke 1000 mguu mmoja, unapiga mateke 1000 mguu mwingine, mateke 2000. Kwa mfano ukianza 1 2 3, hamna kustop. Ukisema kama mfano fika 90, 90, 91, 92, 93, unaanza moja. Kwa hiyo unaenda moja mpaka 1000. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Sasa niliporudi nyumbani nilioga, nikala kidogo, nikalala. Nilivyoamka ukiniambia nikanyage chini siwezi. Inauma mwili balaa. Nikafika kwenye ringi, nilipofika kwenye ringi sijawahi kupanda kwenye ringi, nilikuwa nafanya gym contact, tunapigana tu hivi chini. Sasa nilipopanda kwenye ringi, ili tukio ambalo sitoweza kulisahau. Amini kina Kaseba wameshamaliza kusema ya kwao, sasa referee amekuja amenikagua, kaenda kumkagua yule dada aliyofika, kamaliza. Sasa second nje ya ulingo. Kwa hiyo tunabaki mimi na yule dada na referee. Nimesimama hivi nikiangalia hivi naona kama ukumbi unazunguka hivi. Sasa naambiwa niende neutral corner. Wakati naenda neutral corner natembea hivi. Naona kama wanaimba niagieni, niagi. Naona kama niko kwenye Meza sitosahau ile situation. Kuna dada mmoja kwa rafiki yangu anaitwa Madina, ambaye anaita Pendo, Pendo, Pendo. Sasa ile Pendo Pendo unaona kama vile sijui ni nini, nilikuwa sielewi.
Ndio unaisikia.
Nikafika neutral corner akasema da, nikakumbuka akasema aliniambia usiangalie watu. Wewe angalia zako chini sababu ni mara ya kwanza, usiogope. Kwa mimi nikawa nimesimama pale na nimeangalia tu chini nimejikumbatia. Referee anasema box, mimi sielewi. Kumbe kashasema box, yule dada kashatoka kule anakuja kunipiga. Referee box, sisikii. Sielewi. So nasikia sauti akasema ananiambia Pendo push kick. Wanyanyua hivi macho na muona demu yule dada huyu hapa. Nika push, nilipompush ndo pale pale. Nikaanza kuchangamka. Sasa kumbe naweza, nikaanza kuruka ruka najiamini. Mimi tena ndo champion. Basi mama nikaanza kupigana na nikashinda pambano.
Ni safari ambayo imejaa vitu vingi. Sasa wakati tunahamia upande wa pili, ilikuwaje ukaamua sasa kutoka huku ukahamia huku?
Sana. Kwenye urefari. Kwenye urefari nakumbuka nilikuwa nimetoka Dubai. Mimi nilikuwa nimechoka. Nilipofika hapa jioni yake nikawa nimeenda gym. Nimevaa nguo za mazoezi, nimeenda zangu gym, nimefika gym. Mimi tumetoka na Kaseba, tuko tuna saa ingine tunafanya mazoezi hapa kwa Kaseba, saa ingine tunaenda kwa Kwame. Sasa tulipofika kule tunakimbia hivi, tunafanya mazoezi kwa kuzunguka. Wakati nazunguka nasikia kichomi, si unajua uchovu ule. Mara nasimama pembeni, watu wanafanya sparring, mimi naenda katikati, naambia box, stop. Sijui naanza kuonyaonya zile. Lakini automatically nilikuwa napenda. Kwame akamwambia Kaseba, huyu bora aende tu kwenye referee. Nikasema yeye napenda balaa. Akatokea Fericha, akasema Fericha akasema wewe subiri mpaka mimi niwe champion ndio wewe uende kwenye referee. Nikamwambia nikipata nafasi sasa hivi naingia. Basi akaja Joanea, alipofika Joanea pale nakumbuka siku hizo alikuja na Poli. Kaseba na Kwame wakaongea na Poli na Joanea. Joanea akasema sawa, kama yuko tayari sisi tutamtafutia, tuna mkufunzi hapa nyumbani ambaye ni Emmanuel Mlundwa. Nikakabidhiwa mikononi mwake, nikaanza kusoma, nikasoma, nikasoma mpaka alivyoamini kwamba ninaweza na kwa sababu nina kichwa chepesi pia ukiwa unanifundisha kitu, akanipa kazi nikiwa Bagamoyo. Pambano la kwanza nikafanya, pambano la pili, la tatu, la nne mpaka leo.
Katika mapambano huko hujawahi kukosea, yani haijawahi kukosea ngumi kakupitia?
Unakuta ngumi inakuja, unakwepa, unaendelea.
Au kwa sababu ulikuwa tayari mzoefu kushajua hizo?
Kwa hiyo hizi movement na niko nazo, hata ukiangalia mapambano yangu sikai mbali na mabondia, nakaa nao karibu kwa sababu tayari nishazoea na najua zile ni ngumi ni inakuwa vipi, naweza kanipata. Siwezi kusema eti kwamba haitonipata, mimi inaweza ikatokea ngumi ikanipata nikadondoka chini.
Inaishaitokea ikakupata?
Haijawahi kunipata. Lakini inaweza kutokea emergency ikanipata. Kwa hiyo huwa mara nyingi nakuwa niko makini sana.
Kuna ugumu gani katika kuchezesha?
Ugumu si sana, lakini tu unakuta mabondia wengine ni wagumu kusikia na wengine ni wepesi. Unaposema baba stop anakuelewa, mwingine mpaka utasema stop hata mara 5 asikii, mpaka utaingia kwenda kumwachanisha ndio ataacha, kwa sababu hii ngumi ndo ziko hivi. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwenye ngumi. Ndio hivyo.
Ishai kutokea labda mtu akakudharau kwa sababu tu ni mwanamke afu upo kwenye bondia, labda hivyo unataka kutoa maamuzi kama hayo alafu mtu akakaidi?
Mara ya kwanza kwenye pambano la Hassan Mwakinyo na Tishi Bangu Kayembe, kambi yake ya Tishi Bangu ilishangaa. Nilivyoenda kwenye changes room zao, nikaenda nikamwambia mimi ndo referee. Hivyo nikawa nakagua zile wanavyo wrap kwenye zile protect zile nini
Gloves.
nikikumbuka haya. Zile inaitwa, okay. Walivyokuwa wana wrap kwenye mkono kwa sababu kujilinda, nilikuwa naenda kukagua, unaangalia vipi zile plasters zisifike kwenye ngozi sijui nini, alafu unamaliza una sign.
Ukizikumbuka.
Nilivyoenda kwenye kambi yao walisema, yule nani alikuwa junior, akasema wewe ndo referee? Seriously? Nikamwambia eh. Wewe? Nikamwambia eh. Mimi vipi? Unadharau? Tutakutana kwenye ringi. Sasa wewe utaweza nikamwambia tulia baba, tutakutana kwenye ringi. Na hata nilivyopanda nakumbuka kipindi kile, mimi alikuwa marehemu mheshimiwa alikuwa Magufuli. Alishangaa pia kwa story kwamba kwa nini hakuna mtu mwingine, mbona mwanamke, wanaume wamejaa pale. Lakini pambano lilivyoanza, hata wale watu walikuwepo pale wengi, sababu wengi walikuja walikuwa ni wageni, walikuwa wanashangaa. Umeona? Kwa hiyo nilivyosoma rules pale, nilivyomaliza, walivyoenda neutral corner, nilivyosema box, nimerudisha mguu nyuma. Wameanza kupigana mtu kati, nilivyoingia, nilivyowatoa, round imeisha. Junior badala ya kuseka ananiambia the best.
Kwamba ulifanya jambo.
Mimi nikaendelea na kazi zangu. Baada ya hapo walinipongeza. Walifurahia kazi nilofanya, kila mtu alifurahia kazi nilofanya.
Mtazamaji, tupo na Pendo Njau ambaye kwa sasa ni mwamuzi wa masumbwi ambaye alitoka katika upande wa kupigana kuzipanga, naye sasa hivi akiwa mstari kati akiwa anaruhusu kuanza mtanange ama anayekamilisha ule mtanange wa kujua nani atakuwa ameshinda na kumkabidhi mkanda wake. Tunazungumza naye BIMASHADA huyu, safari yake bado hatujajua mafanikio katika kazi yake zote mbili, atatuambia. Mbali na ile tunajua tu kwamba kuna mikanda miwili tayari anaimiliki, lakini je, anaweza akarudi huko? Haya atakuja kutuambia kwamba je, ng'ombe hivi ni kusema ng'ombe anazeeka maini? Hapana, atatuambia pia kama huko atarejea. Ni BIMASHADA bado iko nawe tukizungumza na Pendo Njau kama nilivyokueleza. Endelea kusalia hapo hapo, tuna mengi pia kuendelea kujifunza na kuyafahamu, hata kwa wewe ambaye unatamani kwenda kupigana ama kwa kickboxing. Uingie kwenye ulingo siku moja. Tunaendelea kuzungumza. Huenda na mimi nikaamua nimehamia huko, huwezi jua. Yote ni maisha, japo ndo utajua ndo kuna ile sijui chini, juu, kati, sielewi. Lakini yote hayo tutayajua. Na BIMASHADA tunaendelea kuzungumza na Pendo Njau ili tuweze kuyafahamu mengi kutoka kwake. Na sasa basi, kwa wewe ambao unatamani kuwa bondia, nilikwambia hapa hapa ndo utapata huo wasaa. Pendo, inabidi tuvae zile zana kwa ajili ya ili tuweze kumuonyesha mtazamaji kile ambacho kitafanyika.
Gloves. Okay, poa, karibu. Hii ni gloves, unavaa mkono wa kushoto.
Kumbe ukivaa ngumi inajikunja yenyewe.
Vidole vyenyewe vinafuata hiyo red. Oh, excuse me.
Hapa niko tayari sasa.
Hapo uko ready. Ready for?
Wakati tunarejea hapa sasa, mtazamaji, hii ni moja kati ya kwa ambao unatamani kuwa bondia, unatakiwa uwe nayo ili kuhakikisha kwamba unapoingia ulingoni tayari unakuwa umejivika. Kwa wale ambao hawana hizi hivi, ili kupigana vizuri inakuwaje?
Ni lazima uwe nazo.
Anatakiwa afanye?
Yaani hii ni sawasawa na kalamu. Unavyoenda shule, vipi utaandika? Without pen huwezi, utasoma, utamsikiliza mwalimu ili ufanye recording, uende nyumbani usome, ukrem.
Kuandika.
Hivyo lazima hiyo ni zana muhimu sana.
Kwa wale mabondia. Sasa mtupe mazoezi. Mtu akitaka kuwa bondia, BIMASHADA ambaye anatufuatilia kwa sasa, ni mazoezi gani anapaswa kufanya? Uko unatuonyesha kidogo kidogo hapa.
Ina depend na yuko katika kipindi gani, kwa sababu mazoezi unapofika gym kwanza kuna stretching, warm up kidogo, stretching kidogo, ukimaliza sasa hapo captain wenu atawaambia, yule kiongozi wa mazoezi atawaambia labda mnatoka barabarani mnaenda kukimbia ama mnafanya pale mazoezi gym. Kama ni mazoezi ya gym, mara nyingi wanaanza na cardio za kutosha. Wakimaliza cardio sasa inategemea either unaweza kukuta labda ni wanavaa kama mko wengi, wengine wanaenda kwenye begi, wengine kwenye pads, wengine technique, wengine sparring. Sasa ina depend na kitu kingine. Au unakuta mwingine kwa sababu anakata weight, anapunguza kilo, unakuta amevaa zile nguo yale makuchikuchi yale sisi tunaita full, wamejifunika na skipping rope, ana skip. Kwa hiyo inategemea na vipi. Vipi.
Nikitaka kurusha ngumi natakiwa nikae vipi sasa huko?
Kwanza distance inategemea wewe unatumia mkono gani sana kwenye kazi zako.
Kushoto.
Kushoto ndo unatumia wewe, sio kulia. Unakula chakula na mkono kushoto.
Kushoto. Mimi nakula na kulia. Nakula na kushoto, naandika na kushoto.
Kweli. Basi right leg yako in front. Right leg inakaa in front like that. Alafu sasa wewe hii mkono wa kushoto, sisi ambao tunatumia mkono wa kulia kwa kila kitu, tunakaa mguu wa kushoto mbele kwa sababu ya hii ndio inakuwa inachokoza. Hii inachokoza kila saa, alafu hii hapa sasa ndo risasi yenyewe.
Inatoa.
Sasa wewe risasi ni mkono wa kushoto. Kwa hiyo huu mkono wako wa kulia ndo jabu yako sasa. Kwa hiyo nikisema jabu wewe unapiga hapa. Nikisema jabu hii unapiga, piga usiogope.
Ndio.
Safi.
Umeona?
Kwa hiyo si magumu kihivyo, yani kwa ambaye anatamani, si kwamba ni kazi ngumu sana.
Hivyo. Yaani mazoezi ya kupigana ngumi sio magumu kihivyo, lakini mazoezi ambaye yana ugumu unakuja kipindi ambacho unajiandaa na mechi. Unapojiandaa na mechi kuna special exercise, kuna package zake ambazo zipo kwa ajili ya anayetaka kupigana. Lakini unapoenda kujifunza kupigana unaanza unafundishwa labda umekaa hivi. Mimi nakumbuka zamani unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unakuwa uko kwenye distance. Ukiwa unataka kupigana ngumi vizuri, mguu usiwe hivi mbali, at least uwe hapa ili uwe normal. Muda wote unaweza kucheza, unaweza kupiga, muda wote uko unaweza kufanya chochote muda wote.
Sasa Pendo, najua utatuonyesha kwa uzuri na mtazamaji utapata kuyashuhudia hayo vizuri kabisa, mazoezi kwa uzuri kabisa ambayo tunakuonesha hapo namna ambavyo ili uwe bondia unapigana. Pengine sasa tuzungumzie safari yako ya mafanikio ili hata kwa yule anani aone kwamba kweli ngumi inalipa ama kuwa mwamuzi katika mitanange mbalimbali na kwenyewe pia kunalipa. Lakini hapo hapo, je, ipo siku utarudi ulingoni kwa ajili ya ile mikanda yako mingine kuiongeza ama kuitetea endapo ikitokea mitanange?
Yaani kwanza niseme samahani kwa sababu naona unateseka na hizi sana. Naona unateseka, unatamani utoe, pole. Alafu sasa rudia swali lako.
Aha. Swali langu ni kwamba unatamani urudie ulingoni?
Kwenye Naamini kama ukishakuwa kwenye referee kurudi kwenda kupigana na hisi hiyo inakuwa ni ndoto.
Ni ngumu.
Lakini ingekuwa inaruhusiwa, mimi ningekuwa napigana na nafanya referee kwa sababu bado muda unaniruhusu, bado na kesho yangu ndefu ambayo inaweza kupigana zaidi hata miaka 5 mbele au 6 au 10, ina depend na vipi afya yangu itakavyoniruhusu. Lakini sasa hivi kwa jinsi nilivyo, nina nguvu, nina power, nina akili na uwezo. Yaani ikitokea ingekuwa inaruhusiwa, mimi mbona nakanyaga tu fresh.
Mafanikio katika kazi zako zote mbili tangu ulikotoka na mpaka sasa.
Mafanikio ni kukutana kwanza na Kaseba, kunipa kazi, kunifundisha kazi, mpaka sasa hivi najulikanika Pendo Njau. Hilo ni fanikio langu la kwanza ambalo sitoweza kulisahau na sitolidharau, na namshukuru na kumwombea yeye pamoja na familia yake mpaka siku ya mwisho wake, pumzi yake ya mwisho hapa duniani. Kwa sababu yeye ndo kanifanya mimi Pendo Njau niko hapa mpaka leo, niko na nyinyi na watu wengine na wengine. Nimeweza kukutana na watu tofauti tofauti, matajiri, maskini, mafukara. Yaani nimeweza kukutana na watu tofauti tofauti, nimeweza kubadilishana mawazo na watu tofauti tofauti, nimeweza kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Ni mafanikio makubwa sana kwangu. Tofauti na ningekuwa katika labda huko kwenye kazi zangu nilikuwa nakutana na wale design ile ile moja, kama ningekuwa nauza vitumbua ningekutana na wale wanakuja kununua vitumbua tu na kula vitumbua. Lakini kwa sababu niko kwenye kazi zangu hizo na huku nakutana na watu tofauti tofauti, pia ni mafanikio.
Na kuna tuzo ulipata pia mwaka huu.
Yes, nilipata tuzo ya mwanamke wa nguvu na shukuru sana. Kwa wale walioona ni kwa kitu gani nimefanya na wakaamua kunipa tuzo ile, na shukuru sana.
Unadhani tuzo ile inaweza kukuamsha zaidi katika shughuli zako?
Imeniamsha sana na imenifanya nimejiona kwamba kweli kuna watu wanafuatilia kazi zangu na wanaona nini nakifanya na wameamua kunipongeza. Nimefurahi sana kusema kweli. Ni kitu ambacho sijawahi kufikiria. Nilikuwa najua ni watu wanapanga, wanapeana peana tu, lakini kumbe mimi pia nimeweza kupata. Nimefurahi wanawake wajitokeze.
Na si kwamba ukuona ni mipango. Pendo, asante sana kwa wakati wako.
Karibu sana.
Na mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na Pendo Njau. Kama unavyoona jamani, ni mzigo kweli kweli, yani iwe ni kweli jambo umelidhamiria, kila mtu na kazi yake.
Ngoja nikusaidie.
Mtazamaji, asante kwa wakati wako. Ndivyo tunavyokamilisha BIMASHADA hivyo, lakini fahamu kwamba tunapokamilisha hili kuna BIMASHADA mwingine tunakwenda kuzungumza naye. Ni nani na atatueleza nini kuhusiana na safari yake? Leo tulikuwa na Pendo Njau, tukazungumza naye mengi kuhusiana na safari yake ya ubondia, lakini mpaka kuja kuwa referee akichezesha michezo ya kitaifa na hata kimataifa. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1.